Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Watu wengi wanataka kumjua Sheikh Kassim bin Juma. Ni nani Sheikh Kassim bin Juma? Kwa sisi vijana wa kuanzia 95 kuja huku mpaka 2000, wengi hawamfahamu Sheikh Kassim bin Juma, wanataka kumjua ni nani Sheikh Kassim bin Juma.
Sheikh Kassim bin Juma alikuwa shekhe mkubwa sana, na sisi tukimchukua Sheikh Kassim bin Juma shekhe na vile vile kaka mkubwa, alikuwa ametupita umri, na Mungu alimpa kitu kimoja Sheikh Kassim, alikuwa na haiba nzuri, alikuwa personality. Yani Sheikh Kassim ukimwona amepiga kanzu, kilemba nini, na mwenyewe alikuwa na sura jamil, anapendeza ukimwona, na alikuwa na kipaji cha kuzungumza. Nakumbuka katika miaka 60 sisi watoto tuko, wengine wako primary school, wengine wako sekondari. Tuna klabu yetu kwanza ilianza kama tukiita Everton, na tukivaa jezi za blue kama Everton yenyewe ya Uingereza ile Liverpool. Halafu tukabadilisha hii klabu tukaita Saigon, maarufu Saigon leo. Leo ukiona pale utakuta watu wazima kama mimi, lakini hujui kama tulikuwa wadogo tukicheza mpira pale. Nakumbuka siku moja rafiki yetu mmoja Khalid Fadhili alifariki. Khalid alifariki katika umri mdogo sana, nadhani alikuwa hajavuka hata miaka 20 katikati. Basi amefariki Ilala mwenyewe, Khalid mwenyewe akijiita George Young. George Young alikuwa mchezaji mmoja wa Uingereza akicheza halfback, na alikuwa na mdogo wake Abdallah Fadhili, ndugu wawili hao. Basi klabu tu tumekwenda pale Ilala nyumbani kwao pale, tuko watu wachache. Sheikh Kassim tukimhesabu si kama mwanachama wetu, kwa sababu ni mtu akiwa akipita pale atasimama kuzungumza, ashughuliki na sisi, lakini atasimama tutazungumzana na nini. Kwa hiyo akapata habari ya msiba, kaja pale Sheikh Kassim, tuko watu wachache vijana tu. Basi wallahi aliposimama Sheikh Kassim pale, haukupita muda, kundi kubwa la watu walijazana pale. Alikuwa mtu alikuwa na kipaji sana, na ilikuwa Idi zamani, Idi, siku ya Idi ile, kwa mfano mmeshamaliza mfungo wa Ramadhani ule mwezi umeonekana, kulikuwa na shughuli nyingi. Basi ule mwezi atakayeutangaza kwenye radio ilikuwa Sheikh Kassim, na utafurahi manake ile sauti yake ilivyokuwa makina inaonyesha mamlaka, inavutia. Na kama pataswaliwa Idi mtoro pale, yeye ndo imamu, zile takbira hasa unazisikia. Ni kwa alikuwa shekhe, na katika shughuli nyingi za kiserikali Sheikh Kassim unaona yuko mbele pale katika meza kuu na viongozi wa serikali, pengine hapo kwa Rais Nyerere na nini. Kwa alikuwa ni mtu ambaye mtu maarufu. Lakini nimezungumza na Mzee Kizinja. Mzee Kizinja ni mtu maarufu sana Dar es Salaam, ameona kila kitu kwa jicho lake. Halafu yeye akifanya kazi kwenye kampuni moja ya uchapaji ikiitwa Tanganyika Press, wakichapa haya magazeti ya Ngurumo. Basi yeye ana hadithi ya mimi, namwita Mzee Kizinja mwalimu wangu. Hapa sijui kama naweza nikakuonyesha, amenipa magazeti ya miaka ya nyuma, volume nazo hapa nyingi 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 sana, na zina vitu vingi sana. Na siku Mzee Kizinja aliponiletea ile aliponipa yale magazeti, Nikamwambia Mzee Kizinja, magazeti unanipa ina maana kubwa sana, ni kuwa nisife mimi kabla sijasoma haya yalikuwa humu nikawaeleza watu, au usife wewe kwa hii hazina hujanikabidhi mimi. Kwa hiyo wewe unajua mimi nikiwa nazo hivi habari zitakwenda mbali zaidi. Akacheka akacheka sana. Na alhamdulillah Mzee Kizinja yuko hai mpaka leo. Mimi namuita mwalimu wangu. Sasa yeye Mzee Kizinja ananihadithia historia ya Sheikh Kasim bin Juma. Anasema Sheikh Kasim bin Juma akiwa kijana mdogo sana kasoma Bagamoyo vizuri kabisa, lakini akaona kuwa pale ile elimu ndo kishamaliza, anataka kuja Dar es Salaam mjini sasa apate elimu zaidi kwenye vyuo vikubwa zaidi. Anasema wala hakuaga nyumbani. Unajua kile kitoto hapa nilikuwa nakwambia ujana ni wazimu. Yeye akaingia kwenye boti Bagamoyo pale jazi na kuja wavuvi sijui zinakuja Dar es Salaam hapa, akashuka Msasani, amevaa kanzu yake na kijikoba chake amekishika pale Msasani. Sasa anauliza Kariakoo, Wanakamwambia kama unataka Kariakoo hapa itabidi njia hii ndio kufikisha Kariakoo. Basi naam, akautwanga wa mguu mpaka Kariakoo. Sasa kufika Kariakoo sokoni pale, Hiyo miaka ya 40 hiyo nakimbilia 50 hiyo. Pale sasa mtoto mdogo amekaa amesimama Kariakoo pale, anatazama huku na huku, huku na huku, haoni mtu anamjua. Kuna mtu akamjua akasema huyu mtoto huyu sio kama wazee wake wapotea na wazee wake. Akaenda kumsalimia pale, akamuuliza yule, akamwambia mimi nimekuja hapa nataka kusoma nini, nataka kusoma dini. Sasa pale Kariakoo ni karibu na mtaa wa Gogo. Mtaa wa Gogo sisi tulikuwa na nyumba pale Gogo namba 6, nyumba ya babangu mmoja katika baba zangu marehemu ya Mzee Abdallah, ni Gogo namba 6. Na nyumba ya tatu kutoka pale kwetu kulikuwa na zawia ya Sheikh Uwesu maarufu. Na mimi nakumbuka udogo pale zawia ile saa 24 wako watu, na ilikuwa maulidi ya fungo 6 pale, ilikuwa shughuli yake kubwa sana. Akampeleka pale Sheikh Uwesu, akazungumza naye kama nataka kusoma, akamwambia basi kaa na wenzako hapa. Sasa Bagamoyo anatafutwa Sheikh Kasim. Huyu Kasim jamani, kenda wapi? Kasim kenda wapi? Kenda wapi? Kenda wapi? Kenda wapi? Ah, mbona mimi nimemwona pwani huyu, isiwe kenda Dar es Salaam huyu. Babake akatoka mpaka Dar es Salaam. Kadiria, unajua yeye kama vile Mwenyezi Mungu kamuongoza, kwa sababu ngoja nifike kwa Sheikh Uwesu pale, yeye itakuwa sengine huyu kaja hapa. Anafika pale Sheikh Uwesu sasa anasema alipotazama sura ya yule mzee aliyeingia, alipomtazama na yule mtoto yani Sheikh Kasim, akajua huyu baba yake huyu. Ah, vipi? Akasema kijana akaondoka, akasema kuna neno hapa, kaja atasoma wala kuna tatizo. Akasoma na alikuwa na akili nzuri, akanaongoza pale. Kumaliza pale sasa ndo akaenda zake Pakistani. Sasa Pakistani huko ndio akakuta kina Maududi sasa. Akasoma Pakistani pale, akarudi, akamaliza masomo akarudi. Shekhe kijana akarudi, alikuwa nakaa mtaa wa Mchikichi, na mimi mtaa wa Mchikichi ulikuwa mtaa wangu, jamaa zangu wengi wakiishi pale, mtaa wangu kabisa. Kwa hiyo mimi namuona Sheikh Kasim, mimi mdogo hiyo katika miaka ya katikati 60, na Sheikh Kasim alikuwa hajapata ule mwili mkubwa, alikuwa kijana tu mwembamba mrefu, na alikuwa na mdogo wake Ahmada. Ahmada alikuwa ndio umri wangu mimi. Basi hapo ndio Sheikh Kasim sasa ndio Anachipukia, lakini alichipukia zaidi Sheikh Kassim akaja kupata umaarufu ni unaweza kusema mwaka wa 68, pale ilipokuja ule mgogoro wa East African Muslim Welfare Society, kuvunjika kwake pale pale, Sheikh Kassim akaja kuwa mtu maarufu, watu wengi wakamjua hata nje ya Dar es Salaam. Kwa muktasari, huyo ndio Sheikh Kassim, na najua una hamu ya kujua habari nyingi sana Sheikh Kassim, lakini tuwache tu, iko siku maalum tutamzungumza Sheikh Kassim vizuri. Lakini nitakwambia kitu kimoja, ni kuwa Sheikh Kassim alikuwa na nyota ya kupendwa, alikuwa na nyota kubwa sana ya kupendwa, watu wakimpenda Sheikh Kassim, na alikuwa mtu wa kupendeza. Na mimi ndo aliniozesha Sheikh Kassim. Mimi nilikuwa niozeshwe na mjomba wangu lakini Saigon pale wao wakajichukulia madaraka tu, wamekwenda kumchukua Sheikh Kassim. Sheikh Kassim tendo bwana Mohamed leo anao watoto kamfungisha ndoa. Lakini mjomba wangu bwana Sheikh Kassim kaja akasema, basi mwache huyu kijana mwenzake atamwozesha, hakuna shida, mwache kijana mwenzake muozeshe. Na alikuwa mimi mzungumzaji wangu, tukutana naye kama ni mamake. Mimi nafanya kazi bandarini, lasiri mara kwa mara ninachelewa kuja kuswali. Naweza kumkuta kula kile tu Muhammad, baki Sheikh Kassim anazungumza na yeye huko hapa, lakini Tanzania anazungumza na mtu huko kule. Muhammad, Muhammad. Alikuwa ni mtu wa namna hiyo, ni mtu wa bashasha na mtu wa kupenda watu. Asante bwana.